Naam, mtazamaji, hapa ni kata ya Ilungu katika kijiji cha Kikondo, halmashauri ya Mbeya mkoani Mbeya, na hiki ni kijiji ambacho kinapakana na mkoa wa Njombe kwa maana ya Makete mkoani Njombe. Sasa nimefika hapa kwa sababu ya kadhia ya ubovu wa barabara, nikalazimika kuzungumza na wananchi ambao katika mazungumzo yao baina yao nami wanaeleza kadhia ya ubovu wa barabara kwamba hairidhishi, hivyo ni kadhia kwao kiasi kwamba wanawake wamekuwa wakijifungulia njiani mara kadha. Mwaka wa jana kuna mwanamke ambaye alijifungulia njiani na mtoto akafariki papo hapo kwa sababu ya ubovu wa barabara, hasa hii barabara ya Isyonje Kikondo hata Makete, lakini pia kuna barabara ya Kikondo kwenda Mswiswi wilayani Mbarali. Barabara hizo zote zinaelezwa kutokuwa rafiki. Wananchi hao wanaeleza kwenye mazungumzo yao nami.
Naitwa Nchina Mwalanga ni Shihenga. Changamoto iliyopo kwenye kijiji hiki cha Kikondo hasa ni masuala ya barabara ambapo hayapitiki kwa wakati, hasa barabara ya kutoka Isyonje Kikondo na barabara ya kutoka Kikondo hadi Mswiswi. Hizo ni barabara ambazo sisi tunazitumia wakati wa kuuza mazao, na hizi barabara kuna kipindi zinaharibika hasa wakati wa mvua, na mpaka sasa hazipitiki. Manake yale mazao tunayoyatoa sisi ni muozo. Kama ni muozo, basi kabla hayajafika kituoni kuuza, manake vingine vinaozea njiani. Kwa hiyo hapo unajikuta umeingia hasara, hasara kubwa sana. Viazi makuli wanashusha chini, wanapakia kwenye magari mengine, vingine tunabeba kichwani ili tufaulishe kuondoka kwenye sehemu ya tope. Kwa kweli viazi vinaharibika sana sana sana. Kikubwa tunaomba miundombinu itusaidie hasa swala la barabara. Kuna changamoto zingine zinazokuwa zimetokea hasa kutoka kwa wagonjwa wajawazito wanapokuwa wanajifungua, ili tuweze kumsaidia kwa haraka kutokana na barabara hazipitiki, mgonjwa tunaanza kumbeba vitandani kumfikisha Isyonje ili labda pale tupate huduma ya usafiri mara moja.
Mmewahi shuhudia ama kusikia madhara gani kutokana na kadhia ya ubovu wa barabara?
Tumewahi kushuhudia mama moja alikuwa ametoka Mwela, alikuja hapa zahanati, ilionekana imeshindikana kujifungua. Yule mama wakati huo ni wa mvua, sasa kumpeleka mjini tulishindwa, tukaanza kumbeba. Tulimbeba kwa kitanda cha hospitalini, lakini kufika njiani yule mama akajifungua na mtoto alifia pale. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana.
Naitwa Joyce Leonard Mwasimba, ni mkazi wa kijiji cha Kikondo. Kwa kweli barabara yetu huku ni changamoto. Yaani kweli kuna wajawazito huwa wanajifungulia njiani kulingana na usafiri kuharibika kutokana na barabara. Unapokwenda hapa imeshindikana, unapokwenda mjini unafika njiani magari barabara mbovu, unakuta tairi zimebasti. Kwa unakuta mjamzito inabidi mumshushe kwenye gari mtengeneze mwanze kwenda kule. Mnafika kule unakuta mjamzito alikuwa ameshachoka sana, wanajifungulia njiani. Ila zote hizo ni changamoto kutokana na barabara mbovu. Barabara kwa ukweli huko hatuna. Tunaomba tu watusaidie barabara. Yaani tutashukuru endapo watatusaidia barabara. Swala la barabara kwa Kikondo kweli ni tatizo. Na barabara ni zote tunazitumia. Maana tunapokwenda Inyala huku ilikuwa ni rahisi ya Kikondo Mswiswi, na unapokwenda Igawilo ni rahisi ya Kikondo Igawilo. Kwa hiyo wakitusaidia barabara zote watakuwa wametusaidia, tutashukuru.
Naitwa George Jonas Mwalingo. Hali ya barabara kwa kweli ni tatizo, na sio kwamba ni tatizo labda kwa ajili ya kusafirisha tu mazao labda, yani kwa ujumla unaweza ukasema sawa na kusema tumetengwa, kwa sababu hizi barabara ukienda Isyonje barabara ni nzuri, ukienda Makete barabara ni nzuri. Kipande cha kwetu cha kutoka Isyonje mpaka mpakani na Njombe ndio shida kubwa ilipo, na ndipo tunapopategemea, na ndi sehemu ambayo kweli kiuhalisia sisi ndio tunapopatia riziki. Sasa basi, lazima serikali ifike mahala ijue umuhimu wa hii barabara. Hii barabara kwanza ina mapato makubwa katika halmashauri. Sijajua kwa nini wameamua kuitelekeza wakati ina mapato mengi sana. Yaani inatakiwa hatua za haraka zichukuliwe. Yaani hapa shida tulizonazo, huwezi kusafiri kwa wakati, huwezi kusafirisha vitu ambavyo unajua kabisa vinaweza vikaharibika kwenye barabara mbovu. Na kwa miaka ya leo hii Kuna mtu anayehitaji shida ya moja kwa moja. Shida ziwe zinatukuta kwa muda, lakini kiuhalisia hali ni mbaya na lazima viongozi wetu wanaohusika na haya maeneo hili walijue, barabara itengenezwe kwa wakati, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha mvua. Hizi barabara wao wanazikosea. Mvua zinapokuwa zimenyesha kubwa, ndio wao wanang'ang'ana na hizi barabara, wakati zenyewe zinahitaji ziboreshwe kabla ya mvua nyingi.
Kwa majina naitwa Vicky Daniel Swalo. Mimi sana sana changamoto ya barabara hii kuu kutoka Kikondo mpaka Isyonje. Kwa kweli barabara hii ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Yaani haielezeki. Kama na nyinyi mmepita hiyo njia labda mnaweza labda mmeiangalia, lakini kama mmepita ya Mswisi, labda mnavyoshuka hivi, tulikuwa tunaomba labda mpitie na wenyewe muangalie hali halisi. Kwa kweli mwaka huu mazao hata yani upitaji wa barabara hata mazao sidhani kama tutauza kwa nani muda mwafaka.
Mnapata madhara gani hasa kwa wakulima wakati wa usafirishaji mazao, lakini pia kwa wagonjwa mathalani wajawazito?
Kwa wakulima kusafirisha mazao, yaani kila kitu unakuta wanasema inakula kwa mkulima. Mfanyabiashara akija hawezi kusema eti aingiliwe yeye. Unakuta kila kitu anasema inakatika kwa mkulima. Wasafirishe hapa na bodaboda wapeleke Isyonje. Au wafaulishe kwenye magari madogo wakati magari makubwa yana uwezo wa kuingia huko. Na wagonjwa, kwa mfano mgonjwa labda ameenda zahanati imeshindikana, anatakiwa akimbizwe hospitali kubwa. Inakuwa changamoto kwenda kukodisha magari, unakuta wanakataa, wanapanga bei kubwa kufuatana na barabara yetu hii.
Changamoto hiyo imeelezwa pia na Mheshimiwa diwani wa kata ya Ilungu Ibrahimu Mwakasege ambaye amemwomba mbunge wa Mbeya Vijijini wakati wa mkutano wake kuhakikisha anafuatilia kadhia hiyo kuona kwamba inatatuliwa na miundombinu inakaa sawasawa kwenye kata ya Ilungu na halmashauri ya Mbeya.
Mwela kwenda Igurusi, Mheshimiwa Mbunge, inalimwa kwa nguvu za wananchi. Tumelima zaidi ya milioni 90 zinatumika kwa michango, watu wanauza kuni, kuku, hivyo tunaenda tulikodi greda limelima. Ombi letu, hii barabara tushaileta halmashauri kwa maana ya kuomba walau wenzetu TARURA waipokee iwe kwenye bajeti. Kama si TARURA, kwa kuwa TANROADS wanaishia hapa, basi TANROADS waweze kuiunganisha, kwa sababu barabara hii ina manufaa makubwa. Leo mzunguko tuliofanya huu, ingekuwa ya Igurusi imetoboka, ni dakika chache tungekuwa hapa. Pana kilomita zisizopungua kama 45 uko hapa. Kwa hiyo pia huku sisi tunalima viazi na wenzetu kule wanalima mpunga. Kwa mfumo wa kibiashara utafunguka. Lakini tuko mpakani mwa mbuga ya Kitulo kwa maana ya utalii. Tunajiandaa kujenga hapa mahoteli ya kitalii, mheshimiwa. Kuona maeneo tunayo. Sasa hii barabara ikifunguka, tuna imani uchumi utapanda zaidi na Ilungu hii kwenye halmashauri yetu itaendelea kuwa kubwa zaidi.
Kufuatia ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini katika kata hii ya Ilungu, aliambatana na wataalamu wa barabara, wakala wa barabara vijijini kwa maana ya TARURA, lakini pia wakala wa ujenzi wa barabara Tanzania kwa maana ya TANROADS, wanaoshughulikia barabara kubwa hasa zile za mkoa na nyinginezo ambazo ni kubwa. Sasa wanasemaje? Mhandisi Alkadi Tesha ni kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Mbeya, lakini pia yuko kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Wamejibu kuhusu kadhia ya miundombinu ya barabara kwenye eneo hili la kata ya Ilungu, na kubwa zaidi ambalo limeelezwa hasa kwenye barabara ya Isyonje Kikondo ni kwamba kinachoonekana ni mkandarasi anaonekana kwamba alizidiwa nguvu, hivyo serikali kupitia TANROADS imeongeza nguvu kwa kuongeza mkandarasi ambaye hivi karibuni ataletwa kwa ajili ya kuonyeshwa saiti ndani ya muda usiopungua siku 7. Ataletwa kwa ajili, atapelekwa kwa ajili ya kuonyeshwa saiti tayari kwa kuanza kazi ya ujenzi wa barabara ya Kikondo Isyonje Kikondo kwenda Njombe.
Hiyo inaanzia Kikondo mpaka hapa Mwela na Mwela kwenda Igurusi. Mheshimiwa Mbunge, ukiangalia nature hii barabara, kwa sababu kutoka Kikondo mpaka Mwela ni ya TANROADS na kutoka Mwela kwenda kuunga Igurusi ni inaenda kuunga kwenye eneo la TANROADS. Kwa hiyo kwa barabara hii sifa yake ni ya TANROADS, Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo tunaomba wao ndio watusaidie.
Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu mtu wa TARURA TANROADS amefika, tungemwomba basi aje ili aweze kutolea ufafanuzi. Karibu.
Labda ngoje. Sasa TARURA, wewe wasiliana na TANROADS.
Yupo.
Ah.
Wewe wasiliana na TANROADS ili tujue mtawasiliana namna gani, kwa sababu barabara za vijijini ni za TARURA. Kwa hiyo kama utawaomba TANROADS, waombe TANROADS. Kwa hiyo wewe chukua leo, nenda kwa meneja wako ushirikiane na watu wa TANROADS.
Sawa mheshimiwa.
Yeah, hatuwezi kuwapa leo mzigo watu wa TANROADS kwa barabara ambayo haiko kwenye mfumo. Inaanzia kwako kwanza, alafu ndio inaenda TANROADS. Kwa hiyo mtashirikiana, au sio?
Sawa.
Naomba nielezee barabara ya Isyonje Kikondo. So nimeiona mimi mwenyewe. Awali ya yote nipenda kuwajulisha kwamba miaka yote tumekuwa tukichelewa kuanza matengenezo ya hiyo barabara, lakini kwa mwaka huu Mheshimiwa Mbunge, mpaka sasa tayari tumeshapata mkandarasi wa kuweza kuanza matengenezo hayo, na miaka yote tumekuwa na mkandarasi mmoja, lakini kwa mwaka huu kupitia meneja wa mkoa tukaona tuweke wakandarasi wawili ili kuongeza nguvu, mmoja atakapokuwa Isyonje Kikondo, mwingine awe hizi barabara za Kikondo Mwela huku kuweza kurahisisha kazi. Maana mwaka jana tuliweza kushirikiana na diwani, tuliona kazi ambavyo ilikuwa ni ngumu, mkandarasi akiwa Isyonje umlete tena huku mtoe huku. Kwa mwaka huu naamini barabara zitakuwa nzuri zaidi.
Wanaanza lini ujenzi wa mkandarasi?
Wakandarasi wiki ijayo tunakuja kumuonyesha eneo la kazi, kwa sababu hajawahi fika ile eneo. Tutakuja kumuonyesha ili aanze kuanza kuleta mitambo na kufanyia kazi, na hasa kile kipande wote tumeona kimeharibika sana. Hata mimi nitalibeba mwenyewe nikishirikiana na diwani, kwa sababu anakuwepo huko, nitalibeba mwenyewe kuja kumleta mkandarasi.
Mtazamo na maoni ya Mheshimiwa mbunge wa Mbeya Vijijini Oran Manase Njeza, ambaye ndiye amekuwa akisukuma kutatuliwa kwa changamoto hizi na nyinginezo, ni upi hasa wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Ilungu kwa nyakati tofauti kwenye vijiji mbalimbali kwenye ziara yake, anasema nini kuhusu kadhia hii ya barabara kwa wananchi wake?
Aliyepewa ile kazi ni kama likaidi kufanya yale matengenezo ya mara kwa mara. Hiyo barabara sasa hivi inahitaji bajeti kubwa. Sasa kwa mtu kama alikuwa na tamaa ya kupata kazi, aliweka bajeti ndogo, ina maana ametengeneza mpaka kaishiwa, kwa sababu kule kumeonekana kuwa magari yanayopita sio yale magari tulivyozoea zamani. Ikule kuchimbika kule, ina maana kuna magari makubwa yanapita. Sasa na magari makubwa standard yake ya kutengeneza ni tofauti. Yaani ule mlima Nyarwera ule kwa yale matengenezo, hata akitengeneza kesho barabara itakuwa hivi hivi. Kwa hiyo ina maana lazima uje suluhisho tofauti. Yule mkandarasi na wasiwasi amefilisika, kakimbia kwa sababu haonekani. Wametafuta mkandarasi mwingine ambaye ameisha saini mkataba. Nafikiri Mheshimiwa Diwani, kuanzia wiki ijayo huyo mkandarasi mwingine ndiye ataanza hiyo kazi. Lakini suluhisho la hiyo barabara sio kuendelea na changalawe. Hii barabara inatakiwa ijengwe kwa kiwango cha lami. Tumeshamuomba Mheshimiwa Rais na kupitia kwa waziri wake wa ujenzi ya kwamba hizo kilomita 22 kuanzia Isyonje mpaka Kikondo wazipe kipaumbele, kwa sababu yule mkandarasi aliyeanza naye sijui Njombe Makete huko, toka wengine hamjazaliwa alishaanza. Sasa hivi imeshamaliza mpaka darasa la 7 bado hajafika tu Mbeya. Basi afadhali tuanze hizo kilomita 22. Mkoa umekubaliana na sisi, waziri naye ameridhia. Sasa tunaangalia namna gani watupe upendeleo hiyo barabara ambayo ipo kwenye bajeti ya kujengwa kwa kiwango cha lami, kipaumbele kiwe huku.
Naam, haya yote ni kuhusu kadhia ya ubovu wa barabara za Mbeya Vijijini, na sasa nilipo ni kwenye barabara ya Isyonje Kikondo kwenda Makete kwa maana ya mkoa wa Njombe, ambapo barabara hii imekuwa ni kilio kwa wananchi na wameeleza umuhimu wake kwamba inawasaidia kwenye kilimo ikilinganishwa eneo hili ni eneo ambalo ni la kimkakati kwenye uzalishaji wa mazao mbalimbali, hasa katika kuchochea mapato ya halmashauri Ya Mbeya. Hivyo ni muhimu serikali ikaendelea kutilia maanani kupitia Wizara ya Ujenzi, ikaendelea kutilia maanani ujenzi na ukamilishwaji wa barabara hii mapema iwezekanavyo, hasa msimu huu wa kuelekea nyakati za mvua. Lakini pia madhira ambayo yamekuwa yakitokea kwenye masuala ya kiafya, hasa wagonjwa wanaposafirishwa kwenye eneo hili kuelekea Mbeya mjini na maeneo mengineo kwa ajili ya kupata huduma za kiafya. Nikiarifu kutoka hapa katika kijiji cha Kikondo, kata ya Ilungu, Mbeya vijijini, mpakani mwa Mbeya na Njombe. Mimi ni Josiah Sinkala.